Habari yako mtazamaji wa Shutikali TV, karibu katika usomaji wa magazeti ikiwa leo ni Julai 29, 2017, utakuwa nami Levina Ruta. Na magazeti ambayo yamenifikia mezani kwangu siku hii ya leo nina Mwanaspoti, Bingwa pamoja na Champion. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti leo Jumamosi Julai 29 inasema kwa mziki huu atoki mtu, na kuna habari picha hapa inaonyesha wachezaji wa timu ya Simba pamoja na timu ya Yanga. Inaonyesha kikosi cha Simba Sports Club ambacho kimesajiliwa msimu huu na watu walioondolewa, lakini pia kinaonyesha pia kikosi cha Yanga ambacho kimesajiliwa msimu huu na watu ambao wameondolewa. Tukianza na waliotoka kwa upande wa Simba kuna Banda, Bokungu, Lufunga, Blagnon, Manyika, Ajibu, Hamad, Pastori, Ugando, Ndeule pamoja na Semwanza. Lakini kwa upande walioingia kwa kikosi cha Simba kuna Niyonzima, Boko, Kapombe, Manula, Nduda, Jean, Mseja, Mlipili, Shomari, Mbonde pamoja na Mwambeleko. Lakini kwa upande wa kikosi cha Yanga ambao wametoka kuna Zuru, Msuva, Kaseke, Dida, Batez, Busungu, Niyonzima, Oscar pamoja na Bosu. Na kikosi kilichoingia kuna Kabamba, Ninja, Akilimali, Buswita, Rostand, Gadieli, Rafaeli pamoja na Ramadhan Kabwilo. Lakini kuna picha ambayo inaonyesha formation ya timu zote mbili, upande wa Simba Sports Club pamoja na Yanga African. Kwa upande wa Simba chini ya kocha Joseph Omog wanatumia formation ya 4-2-3-1, wakati upande wa Yanga chini ya kocha George Lwandamina watatumia formation ya 4-4-2. Tukiangazia upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti, habari kuu inasema tuna testi mitambo, lakini kuna habari picha inayomuonyesha Bare pamoja na Iniesta. Na hii ndio habari ya mwisho kwa gazeti la Mwanaspoti. Tuangazie gazeti lingine ambalo ni Bingwa mezani kwangu, inasema Okwi ndani ya nyumba Sauzi, Niyonzima kukamilisha kikosi kazi kesho. Habari inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Lakini kuna habari inayosema kwa staili hii mnyama achomoki kwa Yanga. Kuna habari picha inaonyesha wachezaji wa timu ya Yanga wakijifua huko Morogoro. Lakini habari nyingine inasema Mido wa kumlisha Ajibu amalizana na Yanga. Habari hii pia inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine ya mwisho kwa ukurasa hizi za mbele inasema Samatta aanza kusaka taji Jenki. Habari hii pia kuna habari picha hapo inaonyesha Samatta. Habari kuu kwa kurasa za nyuma za gazeti hili la Bingwa inasema mguu sawa, Rooney apania kufanya makubwa Everton. Kuna picha ya Rooney hapa. Lakini habari nyingine inasema Barcelona wamwachia kibarua Neymar. Habari hii ikiandikwa kutoka Barcelona Hispania inasema unaweza kusema uongozi wa klabu ya Barcelona umeamua kumwachia kibarua cha kutoa msimamo wake nyota wao Neymar baada ya rais wa vinara hao wa soka Hispania Josep Maria Bartomeu kusema kuwa jukumu hilo kwa sasa analo Mbrazili huyo. Lakini ukiachana na habari hiyo ya Neymar, habari nyingine inasema Zizu akili bale kubaki ni issue. Lakini habari nyingine ya mwisho kwa gazeti hili la Bingwa inasema Inter wakaribia kumbeba Vidal. Na hii ndo habari ya mwisho kwa gazeti hili la Bingwa. Tuangalie gazeti lingine ambalo liko mezani mwangu ambalo si lingine bali ni Champion, na habari kuu katika gazeti hili inasema baada ya kumalizana na Rasta, bonge la usajili laja Yanga, funga kazi ni kesho Jumapili. Habari nyingine inasema Cannavaro asema huku Morogoro tupo fiti, tunaisubiri Simba tu. Lakini kuna habari picha ikionyesha kikosi cha Yanga kikiwa mazoezini Morogoro. Habari nyingine inasema Omoga anampika Boko aonyeshe vizuri. Lakini habari nyingine pia kuna habari picha hapa inasema Okwi Niyonzima watua Sauzi. Habari ya mwisho kwa kurasa hizi za mbele inasema mke afanikisha usajili wa mumewe Yanga. Tukigeuzia kurasa za nyuma za gazeti hili la Champion, habari kubwa iliyobeba kichwa cha habari katika gazeti hili siku hii ya leo inasema Neymar apigana mazoezini, Barcelona yakubali kumuuza. Kwa kifupi habari hii inasema kesho Jumapili Barcelona itacheza na Real Madrid, lakini upande wa pili ni kuwa nyota wa Barcelona Neymar amepigana mazoezi na mchezaji mwenzake Nelson Semedo. Habari hii inaendelea kwa kirefu, unaweza ukaisoma katika gazeti la Champion. Lakini habari nyingine inasema picha ya Instagram ya Mponza Teli akombwa bilioni 1.1. Ukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema mademu wa England Ufaransa kuvaana robo finali Euro. Kwa kifupi habari hii inaandikwa kutoka Uholanzi, inasema Timu ya taifa ya wanawake ya England imefuzu kucheza robo fainali ya kombe la mataifa ya Ulaya 2017 Euro 2017 baada ya kuifunga Ureno mabao 2-1 usiku wa kuamkia jana Ijumaa. Na hapa ndo tumefikia mwisho wa usomaji wa magazeti kutoka studio zetu za Shutikali. Kwa habari mbalimbali za kimichezo usiache kutufuatilia katika tovuti yetu www.shutikali.co.tz, lakini pia unaweza ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter Shutikali, Instagram Shutikali_tz. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu Shutikali TV. Asante.